Yeah, wanasemaga asiyefaa kafaa, na jana kuna watu waliokuwa wanaonekana wafai wamefaa. Nikukaribishe kwenye Dimba la Michezo, kipindi ambacho kinakuijia mimi Livingstone Victor nikiwa na mchambuzi mahiri Martin Mwakiposa, mtu na viatu vyake. Kaka, habari yako?
Salama.
Utabiri wa jana unasemaje?
Ah, Madrid amesonga.
Nilishajiapiza kwamba kila siku ninapokutana na wewe nitakukumbusha yale ambayo tuliyatabiri jana yake.
Madrid Yule.
Ehe.
Simba yule.
Liverpool?
Liverpool GG.
Ehe, Azam?
Ah, Azam.
Tunakwenda kuangazia mechi ambazo zimekwisha kuchezwa siku ya jana, ambapo tutaangazia mechi dhidi ya Namungo na Simba Sports Club ambayo ilikuwa na controversy nyingi sana jana. Kadi nyekundu, kadi za njano, penalti tatu kwenye mechi moja, lakini pia na lile goli la mwisho. Mechi ya Coastal Union ambayo alimkaribisha Azam, mechi ambayo iliisha bila kufungana 0-0. Tutambananisha na mchambuzi wetu ambaye alituambia anampa Azam mazima. Alisema atatoa GG, atatuambia kilitokea nini. Lakini pia kwenye pointi tatu tutaenda kuangazia mechi ambazo zilichezwa jana, mechi ambayo ilisubiriwa kwa hamu zaidi, Real Madrid akimkaribisha Manchester City, Aston Villa alimkaribisha Liverpool na mechi ilikuwa ni ya kukata na shoka. Tuanze na kigongo. Tuanze na jambo ambalo jana kuna maeneo mengine tuliona watu wanashikana mashati na wako uwanjani.
Yani imekuwa talk of the town.
Yes, Ulikuwa unasikia kelele za asante mwamuzi.
Mchezo wa Simba dhidi ya Namungo.
Sikuelewa kuna nini hizo controversy zote. Tuanze na mechi ya jana kwanza. Technically uliionaje kabla hatujaja hizi shuruba za nje ya uwanja?
Ili Namungo aweze kumwin Simba, lazima aingie kama underdog.
Amheshimu, Yeah.
A red card pale.
Tuangazie sasa, natamani leo twende hatua kwa hatua mechi hii mpaka tuimalize. Tukio la red card, kadi nyekundu baada ya kutoka kadi ya njano moja ambayo kwa uhalisia ilikuwa ni sahihi, lakini kadi nyekundu tunaielezeaje ile scenario ya kadi nyekundu ilikuwa ni scenario gani?
Mwamuzi ametuongopea. Ukipata muda sahihi wa kuangalia picha za marejeo, sikushawishika kuona kama kulikuwa na red card.
Tukijiuliza alitoa utatujibu kiutaalam sasa hapa. Alitoa faulo ndani ya box kwamba ni red card.
Yes.
Lakini akaja kutoa drop ball nje kabisa ya lile box. Watu wanadhani wangetegemea kwamba kama ilikuwa ni faulo ya ndani ya box ingezaa penalty.
Sijui umeelewa? Na ndicho kimeleta maswali na ukakasi. Kama alitenga kule faulo, it means kwamba ilikuwa ni lazima aweze kutenga huo mpira. Aidha atoe tuta kwa scenario ambayo yeye ametutafsiria, kwa maana ya faulo ambayo imefanyika mule ndani Ambayo hatujaiona mimi na wewe.
ambayo hatujaiona.
Pengine labda watazamaji wameiona. Mimi binafsi sijaiona. Nitaendelea kusimamia hapo. Kama ilikuwa ni faulo, maana yake angeweka tuta. Najiuliza kwa nini hajaitenga faulo akatoa red card? Ndiko hapo sasa maswali mengi yanakuja. Ametumia sheria gani kutafsiri pale? Na wakati ukiangalia palikuwa tayari hakuna scenario inayokuonyesha kwamba ilistahili red card.
Sawa, tuangalie penalty ya Jean Charles Ahoua ambayo aliconvert kuwa goli. Dakika ya 45. Penalty ya pili ambayo ilikoswa.
Yes.
Alipewa Ateba Mbida kupiga.
Yaani in short zile penalty zote tatu za Simba it was. Lakini goli la nani?
Mukwala.
Mukwala ilikuwa offside. Simba na Yanga wanacheza kibingwa. Simba na Yanga wana ile dhamira ya kuitaka ubingwa, wanakuonesha. Sijui umeelewa? Ukiachilia mbali usajili wa vikosi, lakini hata wale wachezaji wanaosajiliwa ni lazima waone ukubwa wa klabu.
Hat-trick ya Kylian Mbappe ilifanya Manchester City kuaga mashindano mapema sana round of 32. Unahisi ilikuwa ni mechi ya namna gani ukizingatia kwamba Madrid walikuwa wanahitaji sare tu?
Mechi ilishaisha toka katika uwanja wa Etihad.
Etihad.